Jambo na karibu mwanamichezo mwenzangu, ni wasaa sasa wa kipengele cha Sport Update ndani ya On Page yangu. Majina ni Aucland Mudu, mahala pekee ambapo utakwenda kujipatia habari mbalimbali za kimichezo na update tofauti ulimwenguni kote, hususan mpira wa miguu. Na leo kubwa zaidi tutakwenda kujadili juu ya mashindano ambayo yalikuwa yanafanyika katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ya Inter College Department Sports Competition ambayo yamekwenda kumalizika, na hapa studio tuna mgeni wetu ambaye yeye ni nahodha wa klabu ambayo imeshinda, anaitwa Rashid Maulidi. Tutakwenda kujadili mambo kadhaa ambayo yamejiri katika mashindano hayo. Bwana Maulidi, karibu sana kwenye show, au sio?
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana. Kwanza unajisikiaje kutawazwa kwa mabingwa wa kombe hili?
Kwangu mimi ni faraja kubwa sana kwa sababu ni mashindano ambayo yameandaliwa ili yapatikane bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kuwa mabingwa kwangu ni faraja kubwa sana.
Baadhi ya watazamaji wa kipindi chetu wangependa kufahamu dhumuni kubwa la haya mashindano yalikuwa ni nini?
Lengo la kuanzishwa kwa mashindano haya ilikuwa ni kuona vipaji ambavyo wanavyo wachezaji ambao wamo katika department yetu, I mean college nzima ya KOU, lakini vile vile ni kusuka kikosi ambacho kitaenda kupambana katika mashindano ambayo yataanza tarehe 18 hii April ya Inter College.
Naam. Nafahamu kumekuwa na timu nyingi katika hizo college ambazo mmeshiriki na kila mmoja imekuwa ikijiandaa vyema kwa ajili ya mashindano hayo. Ni kipi ambacho kimewapelekea zaidi nyie kuwa mabingwa wa kombe hili?
Moja kwa moja kwanza, unajua katika mashindano kitu ambacho cha muhimu zaidi sisi ambacho kimetusaidia mpaka kuibuka ni mabingwa ni umoja, team spirit. Yaani tulikuwa na ushirikiano kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja. Tunapokuwa nje tunapeana moyo, mashabiki zetu wanakuja kwa wingi, na hata ndani ya uwanja tunakuwa tunaendelea kupeana moyo vile vile. Mtu anapokosea tunarekebishana. Mungu atusaidia, tumeibuka mabingwa.
Safi, hongera. Umoja ndio umewasaidia akina Rashid Maulid kuwa mabingwa. Lakini wakati napata mazungumzo mawili matatu na baadhi ya wachezaji ambao ni walikuwepo katika kikosi cha mabingwa ambao wewe pia unachezea, wamekuwa na lawama tofauti ambazo wamezitoa katika masuala ya motisha na zawadi. Inasemekana hamjapewa motisha yoyote wala zawadi katika mashindano haya licha ya kwamba mmetawazwa kwa mabingwa na kuna baadhi ya vyeti ambavyo mmepatiwa kwa baadhi ya washindi wakiwemo wachezaji bora, golikipa bora na nafasi tofauti. Hili kwenu mmelipokeaje na unaweza kulizungumziaje?
Kiukweli mimi kama nahodha wa timu na kipa pia ambaye nimeibuka pia kuwa kipa bora mashindano haya.
Naam.
Upande wangu pia vile vile naona motisha imekuwa ndogo mno kwa sababu tuliahidiwa kwamba kutakuwa na vyeti vile kwa wachezaji ambao watakuwa wamefanya vizuri binafsi. Nikiwa miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri kama kipa bora mashindano, mpaka dakika hii cheti changu sijafanikiwa kukipata. Lakini vile vile wapo baadhi ya wachezaji ambao wamejitoa kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka mwisho, lakini hawakubahatika kupata hata medali na walikuwa ni miongoni mwa kikosi cha
Naam, hapo sasa katika masuala ya motisha na zawadi, unafikiri college nzima kwa ujumla ni College of Humanities ndio ifanye nini, iongeze nini katika mashindano yajayo, labda katika mashindano haya ili kutia motisha watu na wachezaji kushiriki zaidi katika mashindano haya?
Ndio. Kwa upande wangu mimi naona zaidi kungekuwepo na vitu ambavyo vinazidi kutia moyo. Kwa mfano wanaweza wakaweka hata fedha. Unajua kikombe peke yake hakitoshi kwa sababu kikombe tumechukua lakini kinakaa kwa mkuu wa idara. Ila kungekuwa na fedha labda 300,000, 500,000, kidogo inakuwa inatia moyo.
Na ingewatia motisha. Asante sana bwana Rashid Maulidi. Bwana huyo ni Rashid Maulidi ambaye alikuwa ni nahodha wa timu ya Creative Art ambao ndio wameibuka kuwa mabingwa wa mashindano hayo ya Interdepartment Sports Competition ambayo yamefanyika University of Dar es Salaam. Lakini kwingineko ni kuhusu taarifa inayohusu klabu ya Simba Sports Club ambapo tunafahamu wanajiandaa kwa ajili ya mchezo wao utakaochezwa tarehe 17 ya mwezi huu April, siku ya Jumapili majira ya saa 1 usiku, mchezo dhidi ya Orlando Pirates ya nchini South Africa katika robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Lakini jambo kubwa la kuwapongeza klabu hiyo ya Simba ni juu ya matumizi ya VAR, Video Assistance Referee. Watakuwa ni klabu ya kwanza kuwahi kutokea taka kuanzishwa kwa ulimwengu huu kutumia VAR kwa upande wa Tanzania, Hapa Tanzania, na mchezo huo utachezwa katika dimba la Mkapa. Lakini kwingineko ni kule barani Ulaya ambapo kama tunafahamu michezo ya UEFA Champions League imekwenda kuendelea hapo jana na itaendelea tena usiku wa leo majira ya saa 4 usiku, ambapo klabu ya Chelsea, mabingwa watetezi, wameweza kuvuliwa rasmi ubingwa huo dhidi ya klabu ya Real Madrid baada ya kufungwa na kutolewa katika mchezo wa robo fainali ya pili. Lakini pia Bayern Munich wameweza kuishangaza dunia baada ya kutolewa na Villarreal. Lakini usiku wa leo Liverpool watafanikiwa kufuzu dhidi ya Benfica. Lakini pia Manchester City, je, wataweza kufanikiwa kufuzu nusu fainali dhidi ya Atletico de Madrid? Hayo na mengine mengi usiache kuifuatilia On Page katika kipengele chetu cha Sports Headlines. E bwana Rashid Maulidi, nashukuru sana kwa kuwepo kwenye kipindi chetu kwa siku ya leo, na nawatakia maandalizi mema ya mashindano yajayo.
Asante sana, nashukuru. Shukrani sana.
Asante sana.
Kazi.
Asante kwa wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Ni kuage kwa heri kwa sasa.